To Malta. Moha Malta from Kenya, from Kibra slums, the SLUMDOG himself. Now the plane is there, iko ready, ticket iko ready, visa iko ready. Moha atakula nini? Eh? Moha ataishi pale aje? Moha Malta. Moha, tuambie bro, ilikuwa ndio road kaka to Malta. Why road to Malta? Samahani guys, kwa maana saa zingine vitu zingine mazi ni yani journey imekuwa so long, hata mtu mwenyewe anashindwa aanze wapi, afanye nini, zile mkakati mtu amepitia manze, umepitia pale kocha sana kuchapa, umetoka shule, mzazi anasema osha vyombo, lakini unataka kwenda game. Sasa manze, sasa ndio mzazi ndio huyu manze. Sasa ndio mtoto anaenda kusafiri manze, hakuna hela ya kwenda games, hakuna nini. Rono, wewe utafanya nini wewe?
Unajua kuna zile changamoto ambazo mtu anapitia kwa sababu ukiangalia maisha ambayo umekuwa ukiishi, sehemu ya mazoezi haukuwa na vyombo ambavyo vinahitajika kufanya mazoezi. Jambo la kwanza, umekuwa ukistruggle kung'ang'ana na maisha hapa na pale, walakini all of a sudden Mungu anafungua njia kwa sababu unajua mwingine analia machozi ambayo ni ya furaha. Ukikumbuka kule ambako umetoka Suna, si mchezo maanake umepitia vitu vingi zaidi.
Kabisa bro.
Umeanguka, umesimama mwenyewe pasipo na mtu kukushikilia mkono.
Kabisa ndio.
Walisema kuwa labda hautaweza, ama wengine wakasema kuwa huyu amekwisha tu, mtoto wa mtu fulani anajaribu, lakini huyu amekwisha.
So
Lakini angalia Mungu anafanya mambo yake, kwa sababu ni mtu ambaye ametoka chini eh.
kama kawa kama dawa, the first informative online TV show guys, naletea leo amazing guy hapa hivi, na najua ndio channel ya nguvu, channel ya kila siku manzi, tunakupinga everyone manzi inafaa akuwe hapa ndani guys. Na leo nimetembea, sijatembea peke yangu, nimekaa na amazing guy kwa jina nani pale kando, Renson yeye manzi, tunataka kutambulisha manzi ndio watu waweze kujua leo.
Renson yeye. Ya sure, kweli kabisa, I'm a journalist, I'm a professional journalist na work sana na Mursil Mursal kwa sababu we are both professional eh. So tunafanya kazi pamoja ili kusukuma hii channel iende mbele. Na nzuri zaidi ukasubscribe, ukalike na ukashare ili channel iweze kukua na itakuwa poa sana.
Kama kawaida mnasikia sauti hapo ni nyororo na sauti moja inapendeza kama kawaida guys. Na yeye anauliza pale hivyo kama atakuwa kwa channel manzi, msijali atakuwa hapo kila wakati guys. That's my mentor, that's my mentor, that's my boy, that's my friend, that's my big brother guys, anaitwa Renson yeye mwenyewe. Na leo guys, tujasahau watu wenye amazing, watu wa boxer manze. Leo tuko na amazing guy hapa hivi kwa jina maarufu anajiita SLUMDOG mwenyewe. Na tuweza kujua what is doing guys, si ndio? Sitachelewesha, leo tutakupeleka wapi? Kwa ni kwa all new Moha mwenyewe. Vipi Moha, lakini uko fresh barida?
Fresh sana. Nashukuru alhamdulillah.
Mashallah, mashallah. That's great bro. Mimi niko fiti, una afya njema. Unaona, despite hata wewe ni mtu wa ngumi hivi, lakini afya yangu ni vitu za kama akuja vibaya naweza mweka miti. Anyway, Moha, tukipenda kwa kujitambulisha kwa vizuri Moha, tuweze kukujua.
Kwa majina kamili naitwa Mohamed Hussein Suleiman na kwa jina ya mtaani naitwa Moha SLUMDOG Boxer. Yeah.
Moha SLUMDOG Boxer. First of all Moha, hii boxer, first of all tuanze boxer. Boxer manze ulianza lini kitu kama hiyo?
Boxing, mi mwanzo nilikuwa mchezaji wa mpira sana, nilikuwa napenda mpira. Ninavyopenda boxing saa hii ndio ninavyopenda vile ninavyokuwa napenda mpira. So nilikuwa mentored na Omar Kasongo, nilikuwa nimemsikia sifa sifa zake sana, na vile nilivyomaliza kusoma shule high school, ndo wakati pia alikuja nchini Kenya. So ye maisha yake yote imekuwa nje. So ile nyakati tunacheza cheza ball, tunacheza ball hapa Kalix, alafu hall ya boxing iko pale. Kila nikimuona kitu tu inaniambia sijui niende huko kwa gym nini nini. Kuna siku nikaamua leo siendi ball. So gate ni mbili, kuna gate ya huku chini na kuna gate ya juu. Nikasema nikipita hivi wataniona. Nazunguka na gate ya juu pale. Naingia niko kwa boxing. Kuona basics nini. Nimeanza kuipenda. Kesho nikasema leo siendi tena ball. Hivyo yani hivyo hivyo mpaka nikasariana na ball tu kimchezo mchezo tu hivyo hivyo.
Unajua kule nje kuna mtu ambaye anasema kuwa anatamani kujua kwanza kabisa umezaliwa katika mtaa upi, kwa sababu unajua kuna watu kama wewe, umezaliwa katika mtaa upi, umelelewa katika mtaa upi, ndiposa ufike jinsi ambavyo umefika.
Kwanza mimi nashukuru sana juu kulelewa kwa slum ghetto Ni ngumu sana. Ni ngumu sana juu lifestyle ya ghetto sio rahisi, sio rahisi. So kama umeraisiwa vizuri na wazazi wako, vile wamekuraise vizuri na tabia mzuri, ndio ukitoka pale nje, hata ukipatana na kikosi aina gani wale wabaya, itakuguide. Na pia ukuwe pia we ni mtu unapenda mambo za dini, vitu kama hizo, itakuguide sana. Juu mimi nimeraise kwa hii mtaa, in the largest slum in Africa, mtaa ambao wenye watu, hata marafiki yangu kuna wengine nawaambia wakuje Kibera, anaogopa, anashangaa, but it's a peaceful place kimimi vile najua. Juu iliharibiwa jina, tujakataa jina, unajua hata kama ukikuwa sahii mtu mbaya, ukijirekebisha bado hakuna mtu atakuamini.
Kweli. Kumaanisha umezaliwa katika mtaa wa mabanda wa Kibra.
Hata maafisa wa Kibra Makina.
Okay.
So nimekuwa na watu aina tofauti tofauti. Kwanza hiyo nyakati tukicheza ball, mamixture wengine hata sahii Mwenyezi Mungu aweke tu mahali pema, wengine wamefaulu wako international wakicheza hiyo ball. Lakini mi mpaka sahii mi ni boxer, mi pia ni national boxer. Na watu bado kuna makocha wananiuliza, vipi uliachaje mpira na wewe ulikuwa mzuri, ulikuwa mzuri. So naweza sema tu ni mikakati tu ya maisha, wewe huwezi jua kesho utakuwaje. So mi naweza sema kila mara ukiomba, omba mwisho mwema, juu unaweza pata mwisho wako inaweza kuisha vibaya, ulikuwa na mkono mbili ukakuwa.
Kweli.
So mi na believe hii kipaji yangu na mtu yoyote huwa anafanya sport yoyote, shule kwanza, masomo, elimu ni kitu mzuri, soma na ucombine na kipaji yenye Mwenyezi Mungu amekupatia. Na pia naweza sema pia inaweza kuwa Mwenyezi Mungu hajakupatia kipaji, kitu ni kuiga. Kama mimi nilikuwa mchezaji, nikaiga kutoka kupendelea mtu vile, ni kama vile sahii watu wanasema, mimi napenda vile Messi anacheza, napenda vile mtu fulani anacheza.
Na kweli kidogo kidogo huko nyuma kandanda ilikuwa inakulipa ule wakati wa nyuma kidogo, ukianza kandanda ulikuwa unapata kipato kidogo ama bado ulikuwa?
So naweza sema hizo nyakati sizo kama sahii. Sahii unajua kila mtu anafocus na timu yenye iko league nini. Hiyo nyakati tulikuwa tunaicheza, tunaipenda. We love the sport.
Okay.
Hata kama ni wapi, na nashukuru hiyo timu ilikuwa inaitwa Young Gunners. Coach wetu alikuwa anatusupport sana, anaitwa Rama. Kwa majina ya mtaa anaitwa Sondra. Alikuwa yani hatuachi bure, tumeenda game at least atatuweka kwa hoteli. Yani anatufurahisha. Na mchezo wenyewe sahii hata ukiambia mtu tuende game anakuambia kuna pesa.
Kweli.
How come? So nikagrow na hiyo kupenda kitu mpaka sahii mimi hata hii National League nacheza sipati kitu, lakini nimeipenda.
You have the passion.
Nimeipenda. Hata mtu mwenye anapenda kitu hata ukimfrustrate kiasi gani hatawacha.
Kweli.
Hatawacha.
Hapo Moha umesema that ulikuwa jina yako inaitwa SLUMDOG. Unajua mtu anasema SLUMDOG ni slum then dog, ina maana SLUMDOG kama hiyo kutoka mtaani ama ni vipi jina yako litokaje? Litoka wapi?
Oh, by the way, kuna mwana as a photographer tu kama ni alitaka, sijui aliitwa na kuna mwenzangu anaitwa Zakaria, ni watu wa mtaani tu hapa hivi, amenisupport sana pia kulingana na schedule yangu ya boxing, hata pia nikicheza mpira namuita kama tu big brother pia. So yeye ndo alikuja na ilikuwa weekend tu uzuri pia mimi si mtu wa kutembea ama mabezi sijui nini. Wakatafuta tafuta Moha akakuja, alikuwa yeye na Haji, ni former yao ndo alikuwa maboksa wakubwa kwetu. So wakanipeleka kwa gym yetu Calix. Nashukuru sasa imefunguliwa for 2 years, ilikuwa imefungwa. Nashukuru sana kwa mwenye alitusaidia kwa ikafunguliwa. So at least sahii huko ndo rehabilitation ya watu wengi. Juu ilikuwa sahii mtu ananiuliza, Moha, kwani tutatrain wapi? Tutatrain wapi? Juu mimi nashukuru sana, mimi ndo nimekuwa niko active boxer. So sikosi mazoezi, yani hii ndo kazi yangu. So unapata msee anashindwa kwenda kutrain.
Utakwenda kutrain kwa kingine unaambiwa ulipe pesa, vitu kama hizo. So tukaenda pale na mavitu za boxing nini nini, akaanza kunihoji, akachukua vitu zangu nini kidogo. Sasa mi sijui, akaniambia kuna tu nitakuandika tu about your story nini nini. Tembea tembea mtaani, nasikia SLUMDOG, tumeona hizo mapicha nini. Hiyo time hata sikuwa na smartphone, sijui mambo ya Facebook, sijui nini nini. Kidogo pia niko base tu nikaletewa magazini. Ni aje bana, tumepata hii kwa kazi, naambia wase, huyu mi naenda na hii magazini, huyu ni best yangu sana. Si ndio akaniletea. Hata mpaka saa hii niko na hiyo magazini aliniletea. So nikapigia huyo mwenye alinihoji, anaitwa Paul. Tumekawiana pali yuko, nimemsalimia tu sana. So nikamuuliza, niaje nasikia magazini ilitoka. Hiyo magazini ilikuwa na mavitu mingi about raping, crime, vitu kama hizo. So pia mi nilikuwa niko hapo ndani. Nikamuuliza, akaniambia nikienda kwa any nini Prestige, nini Nakumatt yoyote tazipata hizi na wanagawa tu for free. So ndo nikamuuliza what about SLUMDOG, akaniambia SLUMDOG means from nothing to something. Ndo nikapia nifanya research yangu, nika Google, nikaona pia Tyson anajiita SLUMDOG, pia kuna movie iko inajiita SLUMDOG Millionaire. Mimi naweza jivunia kweli hiyo jina imefanya kitu juu wenyewe ni from nothing to something. Juu mimi sikukuwa naweza afford kununua kits zangu za zoezi. Sasa alhamdulillah kan niko na brand yangu. Kama hii ni brand yangu, nashukuru kwa watu wote huwa wananisupport at least. Pia kuna mwenye akanikujia na idea ya kufungua till number. Hiyo yani hajanipea kitu but amenipatia idea pia nikaitilia maanani. So kwa kila top yangu at least naiweka, nikienda game mtu at least naweza fungua hivi, napata msee amenitumia hata 50. So yani naweza sema imeni boost. Pia watoto pia wakanipenda juu nikikuwa niko kwa gym ni kama niko kwa class. Nikiona mtu amfanya makosa, naacha hata kitu nafanya, namwambia jab inapigwa hivi. So hiyo kulove kitu kidogo nakuja kustukia saa hii nimeanzisha foundation yangu ya watoto. Ingawa sina support, but support ni nyinyi ambao mnani promote kununua brand yangu. Sasa alhamdulillah niko paka na Marvin, niko na Juu Chini Hood. Nashukuru na naomba nikiweza kufanikiwa nikuje kujisaidia kimimi mwenyewe. Juu mimi yenyewe klabu nachezea, yani tunaweza sema tuko omba omba, tukienda game nje ya Nairobi, juu ligi yetu haiko Nairobi, zote ziko nje. Kaa majuzi tumekuwa tu Mombasa. So nashukuru sana kwa support wao wana Kibra. Hiyo ni timu ya community. So wale wenye wanajiweza zaidi wakitu support hata next year tukue tuko sponsorship. Juu unaweza pata tunaenda game hatuendi full squad. Kaa tumekuwa number 4 this year, imagine. Na tuna nini, tuna compete na ma forces. Forces inakuja full team juu wako na kila kitu. Si tunakuja tu tuko hivi hivi. Tukitoka game hakuna allowance. So unaona at least alhamdulillah mimi nikakuwa na vile napenda hii sport yangu, watu wakaona my ideas zikanikujia till number, at least naweza fungua hivi nipate nimetumiwa kitu, naweza pata any, yani kila month ishi ni aje naweza pata top ya SLUMDOG, ni aje naweza pata at least hiyo pesa kidogo pia napata inaingia kwa account hiyo kidogo enda kwa vitu zangu na jisustain, na nunua top ya kupatia hao ma future champ wangu wa zoezi moral. Unaweza pata mzazi anaona boxing ni sport poa, watu wasichukulie boxing ni ama chizi ama nini. Coach wangu mwenye amenimentor nikatakwa kama Umar Kasongo, anajulikana Kenya mzima, Afrika, yani bingwa. So hiyo pesa napata kidogo hiyo Enye itanunulia top, nafanya nini? Mtoto pengine ameambiwa boxing ni mbaya sijui nini, na kuna bidii anakuja tu zoezi, nanunua mouth guard inamsaidia, nanunua bandage inamsaidia. So unaona Omar Kasongo amecheza for long, mbona hajakuwa wazimu? Eh? So huwezi kuwa unacheza sport yoyote, martial art yoyote, unaenda kuvuta bangi, unaenda kutumia madawa hazifai, alafu unatupia noma nini sport.
Sport na
Haiwezi. Hiyo naye watu wanasema kitu kama hiyo hakuna, hakuna. Juu kama ni injury unaweza tembea uanguke,
Kweli.
unaweza cheza ball uanguke. Marehemu Foe alikuwa kwa kiwanja ameruka tu kidogo ameanguka amekufa.
Kweli.
So hii maisha tasema ni ajali, ajali haina kinga.
Kweli.
Unaweza enda game tu hivi, hata waseme tu box once mumegongana kichwa umepata injury.
Naam, kweli. Kidogo na kabla ya kuzungumzia foundation yako, maana ukiangalia kwa hizi t-shirt kuna vitu vinne ambavyo vimeweza kuwekwa kwenye mviringo, zinamaanisha nini? Kwa sababu ukiangalia kuna hii ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, zinamaanisha nini?
Naweza sema hapo kutakuwa kuzungumkuti kidogo juu unajua niko na brand tatu. Nilikuwa na brand moja, hiyo ndio inajulikana sana ile pale. Hebu waone hiyo brand. So hiyo ndio inajulikana kwanza. ESLMD, it means SLUMDOG.
Slumdog.
Nimeishotenisha. So hii ni future champion.
Naam.
So
Shukran.
mi kwisha ni champion. Sawa. So na mentor wale wanataka kuwa champions. Na nashukuru imewatoa kwa kikundi mbaya mbaya, at least wako busy. Kwa shule, akitoka shule anajua anaenda kasisi kwa madras. Na kama wewe ni Muislamu, kuja mazoezi Thursday na Friday, Saturday, Sunday peke yake. So wako discipline. So hii brand, hii ndio logo yangu, real deal. SLUMDOG real deal. Na kweli ni real deal juu hata wewe unaona kweli ni real deal.
Kweli.
So nimeichukua ni kazi yangu. Hii ni kazi yangu na najua kuna siku hii SLUMDOG Foundation itakuwa kitu kubwa.
Kweli.
Wengi wanataka ni watrain, wanatafuta kwa mtandao but wako mbali. Wanashindwa tutafikaje huko, itakuwaje. So naamini itakuja kuwa na mabranches kadhaa kupitia nikiweza kufanikiwa na hii mkono wangu.
Hapo kidogo Slam, acha nikate kidogo. Wengi wanakutafuta watu wa train boxer.
Yeah.
Wa train ili waweze kupiga watu pale nje ama wa train kwa real boxer. Unajua kila mtu ako na lengo yake anapoingia katika vita. So ndio hivyo.
So kimimi, mi ukini approach unataka kutrain boxing, nitakuuliza unataka kutrain boxing kwa nini? Juu kuna wenye nawauliza pia hivyo. Mwingine ananiambia just for self defense. Mwingine ananiambia siku hizi mtaani si poa. So unaona? So mi tu nakushotenisha tu nakwambia mi na train the future champions. So kama hauna future na hiyo kipaji unataka kutrain, kama ni ya fitness, hiyo nayo utanilipa juu ni ya fitness. Na pia hiyo ndio hustling yangu. Yeah, hiyo ndio hustling yangu. Kenye naipenda yenyewe hainilipi nchini hapa hivi. But niko sure hii ndio sport inalipa vizuri kwa duniani mzima. So ninaamini siku moja nikikuja kutoka nje talipwa na talipa. Na mi husema mi ni pesa, ni vile tu bado niko hapa hapa.
Mzee, bado kuingia kidogo. Hivyo Renzo Ray wanasema kwamba ile mchezo wako ya golf ina pesa. Kumbe ina pesa, kumbe boxing ina pesa ndugu yangu.
Na mimi nashangaa kwa sababu wengi wanasema kuwa mchezo wa golf una pesa zaidi, eh. Lakini pia unajua ndondi pia ina pesa kwa sababu tunaona wanandondia wazuri zaidi wanapata kipato na fauka ya kipato samani, eh. Tunaona kuwa wanasaidia watu kama yeye jinsi ambavyo ameanzisha foundation. Walakini kuna swali moja, unajua watu wengi au wanandondia wengine wanasema kuwa Kwa njia moja nyingine, inafika wakati unarukwa na akili. Ni kwa sababu ya kutumia kwa mfano madadi ile bangi au kutumia madawa ya kulevya. Ni kweli watu wanatumia madawa ya kulevya ndiposa kuwa vichwa vyao vinaruka, ama tu ni huu mchezo unafanya kuwa vichwa vinaruka?
Naweza sema ingekuwa hii kichwa inaruka, hata mi sahii mi singekuwa niko nilivyo, kama ni kwa ukweli. Juu unaona sasa kama hatuko internationals, ingekuwa tuko kwa medical, si tunaenda game, nacheza Kenya Boxing National League, daktari ndo huyu ako na vitu zinafaa za kisawa, au ungekuwa unacheza juu kuna mwenye anasema, mi nisipovuta bangi mazoezi haitaniingia. Mi naweza sema ni mind psychology,
Naam, naam.
Mentality.
mentality umejiwekea.
Naam.
So ukijiwekea mentality, kimimi mi naweza sema, leo nataka nikimbie for 2 hours ama 1 hour. Kimbia nasema, road imekuwa fiti na hapana, acha ni ulikuwa hiyo ni mind nimejiwekea, leo nafikaga hapa, leo acha nifike mahali fulani, na unaona unamaliza.
Taasuri.
So siwezi sema ati ni hapana, ni kutumia any sport unatumia mavitu ukienda kucheza itakuathiri.
Itakuathiri.
Naweza cheka, mi naweza sema kuna boxer, maboksa, hata wewe unaweza katuna una game hivi unapiga mtu kelele, unaona huyu jamaa yuko hapo,
Kweli.
Hayuko hapo kabisa.
hayuko hapo. So ni wewe tu kujijazia.
Naam.
Sio lazima ukae na mtu ujue huwa anatumiaga kitu fulani. Unaweza kaa hivi unapiga na mtu story, ushamjua.
Kweli.
Hapo kweli. Moha, vipi? Tumeona hapa hivi uko na ma nini a lot of nini trophies, kuna ma trophies hapa hivi, kuna ma medals hapa hivi. Tunataka kujua kwa maisha yako mzima yote umekuwa na medals ngapi so far na trophies ngapi so far na trophy gani ni kubwa zaidi hapa hivi?
Hapo na itakuwa ngumu juu mi kwangu kwa nyumba yangu ni kama watu wanasemaga ni sport house.
Kweli kabisa.
Nimekuwa na gold kadhaa, nimekuwa na silver kadhaa juu nimecheza game za mayouth, nimecheza Nairobi League, nimekuwa champion kwa weight yangu. Kabla bado sijaanza kucheza national, mpaka watu wananiambia, sasa wewe umefika kiwango kucheza national, but nawaambia mi time yangu bado juu nimecheza karibu kama 6 years Nairobi League nikikuwa champion tu. Ikafika mahali nikasema sasa na feel kucheza, kwenda kucheza Premier sasa ya boxing. Na nashukuru mpaka sahii nacheza hiyo Premier Boxing.
That's amazing.
Yeah. Naweza sema pia about Premier Boxing, watu wanaenda kucheza ili kama unachezea klabu uweze kufanikiwa kuandikwa na hizo mavikosi. So wengi nimecheza nao, tumeanza nao tukiwa wadogo, wameandikiwa, wengine wameacha. Mi sijaandikwa but nimejiandika, naweza sema hivyo, na nashukuru na sijaacha na niko na imani nitafika mbali na hii boxing. Juu wengi wame lose hope.
Iko siku.
Kweli.
Hii mwaka imefika, sijaandikwa,
Iko siku kabisa.
Kweli.
nimewacha. So mi udream na mi hujua nitafika mbali. Najua hii mkono wangu siku moja nitasaidia wenye tulianza nao. Juu kulingana pia na boxing yetu ya Kenya ingekuwa inalipa, tungekuwa na vilabu kama kitambo. Nasikia kulikuwa Posta, Railways, sijui nini. Watu wangekuwa wajaacha sport yote, wangekuwa wanacheza, but sahii kikosi ni tatu, ilikuwa nne, sahii ni tatu.
Kweli. Tatu.
So unaona, na kuajiriwa kazi pia pengine inakuwa ngumu.
Na kwa noma kidogo.
Kitambo nasikia ulikuwa unaandikwa hata bila karatasi ya shule, lakini sahii mpaka ukuwe na pepa.
Kweli. Kuwe na makaratasi kweli.
Sasa mi naenda kuwachezea, mi pengine siendi kukaa kwa ofisi, naenda kucheza, niambiwe we lazima ukuwe umepata grade mzuri, na sijapata hiyo grade mzuri.
Ofisi.
So unaona hapo inakuwa
Na kwa hizi medali kidogo, kwa hizi medali kuna medali ambayo uliweza kufurahia zaidi, medali ambayo ina uzito ambao uliweza kupata?
Kweli kuna bronze nilipata, hiyo nilifurahi. Niko na gold but hiyo bronze nilipata nje ya nchi, na nashukuru kuipata kwangu nilipata, ingawa Unaweza kuwa uko na kitu lakini sasa hata ikusaidii.
Hauithamini.
Yani uko na dhahabu lakini ikusaidii. Ikusaidii. Juu ingekuwa imenisaidia pengine ningekuwa nimepewa hata kakitu kwa hiyo percentage, ningesikia niko raha. Yani unaweza pata hizo ndo vitu inaweka mtu unachukia kitu ulikuwa unaipenda, unaichukia tu kabisa. Ndio nasema mtu asikufe tamaa.
Usikate.
Usikate tamaa kabisa na kitu unafanya. Iko siku Allah atakufungulia.
Na pia vile wazungu wanasema a road of a thousand miles begins with one step. Ene Moha, umekuwa kupiga watu mangumi pale, wewe upiga karibu kila mtu. Nani ushaitaka kukaa naye tu video kusema that ningependa kucheza naye mechi, ama ni mechi gani ulipiga yeye ameona kusema that huyu jamaa nilimtamani lakini nilimpiga huyu?
Useme kupiga.
Maanake ni mchezo.
Hii ni mchezo.
Ah, samahani, mchezo.
Yani mi nikipata sijui naka punch me, naka tu mtu nimeandikwa nipige, beat me ama punch. Mi nikipatana na watu, kila nikipata most nikitoka mtu tu ashanikunjia ngumi. Yaani ni jokes lakini tu ashaona tu kaende. So mi naweza sema hii sport ni sport, si kupiga ati wewe unapigana lini. Msichana anakuuliza, ai hapana, hii ni mchezo. So mi naweza sema kulingana yani mtu kwa weight yangu ama unajua boxing ni about weight.
So wewe ni light ama wewe ni heavy?
Nilikuwa light fly, ilikuwa ni 49 kg, but sasa imerudishwa ni 48, inaitwa minimum. Nikapanda, sasa mimi niko flyweight. Flyweight ni 51 kg. Ikienda past hata na grams hiyo uko category ingine, bantam hivyo. So kwa hii mwaka sahii vile nimepanda flyweight, nimecheza kama for 4 years sasa, nimecheza niko flyweight na nashukuru mi ni miongoni the best kwa hiyo flyweight champ.
Amazing. Hapa Kenya, nchini Kenya ama Afrika.
Nashukuru hata hii mwaka ligi ya mwisho sijacheza fly, nimecheza feather, but nashukuru nimejaribu kwa challenge na nikakuwa bingwa bado. Nikapata certificate ya number 1 na nimekuwa best. So I think next year atakuwa better zaidi. So naweza sema boxing ni ile ile, weight tu ndo tofauti, but hapo kulikuwa uzani kidogo.
Kuna mtu pale, by the way, Kuna mtu pale wa juu, anauliza that huyu jamaa za pia kwenye stina.
Hapo kuna uzani kidogo.
Unajua kama pale huyu jamaa za pia kwenye stina, hajui kumbe kwenye stina wewe ako heavy, more flight.
Anajua Gamini anasema, we ni lightweight, mi ni flyweight. So ni according to boxing ni about weight, si age. Naweza cheza na wewe uko na hata hiyo 30, mi niko na pengine chini ya hiyo, but tuko weight moja tunacheza.
Lakini unachukua ngumi za wakubwa kidogo. Ngumi za wakubwa kidogo mtu wangu. Anyway, guys, manze tuko hapa today and Moha, by the way, Moha kuna story tumekaa juu tulimfuata, kuna story inafanya in Malta by the way. Are you seeing shati yake ameandika Road to Malta, guys. Moha is going Malta. Na kama kada miaka hapo ni the real deal manze, the real big deal manze, ambao ni Moha mwenyewe Slumdog. Moha, tuweze kuongelea Moha Malta. Ilikuwa sasa Moha ndio huyo. Malta imefika. Hebu tuguzie hapo kidogo kwa maana this guys hapa sasa ni road to Malta. Moha and Malta from Kenya, from Kibra slums, the SLUMDOG himself. Now the plane is there, iko ready, ticket iko ready, visa iko ready. Moha atakula nini? Eh? Moha ataishi pale aje? Moha enda Malta. Moha, tuambie bro, ilikuwa ni road kama to Malta. Why road to Malta? Samahani guys, kwa maana saa zingine vitu zingine mazi ni yani journey imekuwa so long, hata mtu mwenyewe anashindwa aanze wapi, afanye nini, zile mkakati mtu amepitia manze, umepitia pale kocha sana kuchapa, umetoka shule mzazi anasema osha vyombo, lakini unataka kwenda game. Sasa manze, sasa ndio mzazi ndio huyu manze. Sasa ndio mtoto anakusafiri manze, hakuna hela ya kwenda games, hakuna nini. Rono, wewe utafanya nini wewe?
Unajua Kuna zile changamoto ambazo mtu anapitia, kwa sababu ukiangalia maisha ambayo umekuwa ukiishi, sehemu ya mazoezi, haukuwa na vyombo ambavyo vinahitajika kufanya mazoezi. Jambo la kwanza, umekuwa ukistruggle kung'ang'ana na maisha hapa na pale, walakini all of a sudden Mungu anafungua njia, kwa sababu unajua mwingine analia machozi ambayo ni ya furaha. Ukikumbuka kule ambako umetoka Suna, si mchezo. Maanake umepitia vitu vingi zaidi.
Kabisa baba.
Umeanguka, umesimama mwenyewe pasipo na mtu kukushikilia mkono.
Naam. Kabisa ndugu.
Walisema kuwa labda hautaweza, ama wengine wakasema kuwa huyu amekwisha tu, mtoto wa mtu fulani anajaribu, lakini huyu amekwisha.
So
Lakini angalia Mungu anafanya mambo yake, kwa sababu ni mtu ambaye ametoka chini. Hakuwa na uwezo wa labda hata kunywa chai, labda wa kununua mavazi, lakini leo angalia anakwenda Malta, inakuwa machozi ya furaha.
anda kupigana mtu mwenye amekuwa anakula 3 diet per meal, mayai, sausage.
I say.
Hapo wewe una ugali, viazi, sima mara moja, kuna githeri pale hivyo.
Now, sima mara moja.
Ndugu yangu, ni majozi kusema kweli.
Ni majonzi, lakini ni majonzi ya furaha kwa sababu ana imagine leo na mimi nakwenda Malta.
Ya furaha.
Yaani ni kana kwamba si wewe, ni kama bado unaota, walakini ni yeye. Siku leo Moha, hebu tuambie safari imekuwa vipi?
Naweza sema tu alhamdulillah, nashukuru sana kwa wenye wamekuwa na mimi, macoaches. Kuna coach Hassan, kuna coach Kasongo, kuna coach Eduardo Jibut na kadhalika, na wote wenye siwezi wataja wote, bali ni wengi. Kuna mamenta wamekuwa miongoni kwa hii safari yangu. Kuna Black Moses Madenge former, na maboksa pia wenzangu wako wengi, tumekuwa kwa hii safari. Hii safari haijaanza jana majuzi, naweza sema tu hii opportunity imekuja ghafla bin vu. Alhamdulillah, nashukuru, na kila kitu ni mtihani. Imekuwa for three weeks imeisha. Hii opportunity nilipata naenda Malta. So imekuwa wametaka chapa mingi sana, na kwa hii few days imekuwa challenge sana, but nashukuru alhamdulillah, nashukuru sana. Nimeweza kupush push maneno zimekuwa fiti. Nashukuru sana kwa support wenye wamenitumia, hata kama ni hiyo shilingi, wasione ni kidogo. Kwa Mwenyezi Mungu iko na malipo yake, na inshallah Mwenyezi Mungu tu naomba nijalie pale nitaenda, nisiweze kusahau nilipotoka, juu sio rahisi pale nimetoka, sio rahisi. Na wengi kupitia historia yao unapata mtu amesahau mahali ametoka. So mimi naweza sema nashukuru sana kwa wenye wameniraise. Sio mzazi wako pekee mwenye amekuzaa ndo amekuraise, hata ule mwenye sio mzazi wako mwenye amekuguide, hiyo amekuraise.
Kweli.
So mimi nashukuru tu sana, yani sina mengi.
Kila siku anasema mtoto ni wa jamii, ama vipi unaona?
Sisi ni jamii siku
Mtoto ni wa jamii, na mama hapa mwana fikiro mwili mdogo lakini akili kwani akili iko juu kabisa.
Naam, kweli.
Anyway guys, let me just talk here with my Gulf people. Kama kada mimi na support wangu sana wa Gulf mtu wangu.
Kweli.
Na watu wa Gulf wana roho safi sana guys. Guys manze mmoja kwa sababu pay bill namba yake pale hivyo. Watu wa Gulf. Watu wa Gulf. Watu wa Gulf wako wengi sana, watu wa area za Moha.
Wengi sana.
Kama uko pale hivyo, tusiende kwa MCA, tusiende kwa MP, tuende kwa watu wa Gulf kwanza.
Kweli.
Kama uko pale hivyo mara kwanza pale pepe bill namba yake, unaweka kitu kwa nayo. Tutaka baada ya interview, Moha hizo usafiri kama amefurahia zaidi, machozi kwa zaidi vya pale hivyo.
Kweli.
Je, ndio Moha, bila kuchelewa, tupate pay bill namba zako na zitakuwa zina run hapo kwa screen hapo chini, watu waweze kusupport ili waweze kwenda Malta in peace, kwa maana ile ni nchi ya nje.
Kweli.
Anda sijui kwa mwaka 2 ama mwezi 6 haijulikani, lakini pale ni nchi ya nje, mtoto wa mtu anda pale hivyo, anda kufanya ku represent your country. Mtu anatoka from nothing to something now, anda pale hivyo Malta. Tupe namba ama vipi naona?
Naam, kweli kabisa, maanake unajua inakuwa nzuri zaidi wakati ambapo tunachangiziana. Maanake umesema kweli mzuri, tusiangalie ma MCA, ma councilor, ma governor, hapana, tuangalie kwanza watu wa Gulf. Maanake naamini kama mimi nitatoa shilingi 1, wewe utoe shilingi 1, tukileta pamoja basi inakwenda kumsaidia sehemu fulani, na itamuinua zaidi, na yeye pia atakuwa na motisha wakati mwingine akifanikiwa kuweza kuja na kusaidia jamii, kwa sababu jamii iliweza kumsaidia.
Na vile vile pia watu wa Gulf waweze kutoa, kuna wao watu wa chini hapo wana kumi kumi zao za fani zitamsupport pia pale hivyo, maji ya kunywa pale hivyo, si ndio?
Kweli.
Wana tu, si ndio? Anymore tupe pay bill namba yako na ili watu waweze kutumia kwa kitu manze, itakuwa inarun hapo kwa screen please.
Ningeshukuru sana My till number 9242425. Hata shilingi usione ni kidogo, nitashukuru sana, itanunua hata maziwa, matunda, nitashukuru sana na itasupport pia my foundation. Kile ambao natumiwa kwa till number yangu, sikuli peke yangu.
Amazing, amazing. Guys, Moha atakuwa anatoka Malta, atakuwa anaenda Malta kwa game zake manzi, na atakuwa anatumia vile tunaona vile anafanya kule. Moha is one of the champions, guys. Moha is one of the champions. Na unaona vile ulisema that tunakuja kwa future nini yake kwa academy yake. Ya kindly tungependa kupata nafasi uweze kuuliza maswali kidogo about nini academy yake before tumalize hii shughuli, baba.
Naam, kweli, maanake unajua inafikia kiwango ambacho mtu anataka kufungua academy si mchezo. Japo inawezekana hauna hela, walakini kuna kitu ambacho unakiangalia. Kwa mfano Moha ameangalia, ameona kuna watoto wengi sana mitaani, hasa katika mtaa huu wa mabanda wa Kibra. Watoto wengi wana azimio ama wana azma ya kucheza au kuingia katika ulingo wa ndondi, walakini hawa watoto hawana uwezo, ndiposa kwa kwanza kuwachukua. Kwanza Moha, ilifikia vipi ukasema kuwa ukuwe na academy? Maanake haikuwi rahisi tu. Na academy yako kwanza kufikia sasa ina watu wangapi?
Nashukuru sana, naweza sema hii ni gift, hii ni gift, hii ni gift kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana pia kwa wale huwa wanaona kwa mtandao natrainisha watu, at least kuna mwenye analetea gloves ama mtu ako na equipment yote. Naweza sema mimi kwanza nianze boxing sijai nunua kitu yangu wa boxing. Ile bidii yangu nimekuwa na vitu za boxing. Na nashukuru sana sahii bado pia natrainishana, pia napata hiyo support. Hata mi huambia hao ma future champ, bidii yako ndio itafanya upate kenye unataka.
Kweli.
Unaweza kuwa huna kitu lakini uko na kila equipments zote.
Kweli.
Na pia mimi mwenye ako na bidii kwa mazoezi, kwa kila wiki nawapatia challenge. Mwenye ametrain vizuri na amekuwa na discipline. Kutrain sio shida, unaweza kuja umekuja class lakini umekosea kitu.
Discipline.
So ule mwenye at least atafanya kitu mzuri, anapata, nampatia gift. So at least inawapatia motisha.
Motisha.
Ingawa sina ule mwenye government ama sijui mtu yoyote huwa ananisaidia, wahisani, niko registered hata na government but hakuna, na renew hiyo certificate every one year, but bado sijapata support yoyote.
Wahisani. Mama mfadhili.
Mimi naweza sema tu alhamdulillah kwa watu kama nyinyi kupromote vitu zangu, market zangu. Kuna mwenye pengine anijui but anafikiria kunireach. So kwa hiyo till number anaweza ni reach. Na nashukuru sana pia kuna mwenye amenipatia hiyo idea till number. Sio mimi pekee nilijicreate hiyo till number. So ni mtu tu alinikujia, "Ushajenga jina, tafuta brand yako kidogo, ushajenga jina, tafuta till number. Kila ukikuwa uko na game mahali unaji post nini."
Labda kufikia hapo, sasa hivi una haswa nitasema una wanafunzi wangapi ambao unawatumisha ndondi?
Niko kama majunior au wadogo kabisa, niko na zaidi ya 20, but kuna wale wako serious, wanaenda competition. Hata hivi majuzi kuna wawili watatu wamekuwa competition. So wale wako serious wako kama 15.
15 of them.
Wako 15 wale wenye niko sure ni wako serious, kila siku wako mazoezi. Kama hawa si umeona wamekuja wawili wako
Unajua hapa pia
Kweli, nimeona.
mazoezi.
unajua hapa pia ni kama shule. Shuleni pale kuna pale mtu kila siku anataka afukuze school fees na gani na nyuma ya cheza, lakini kuna ule si number 1 2 3 wana wako pale class kusema kweli.
Kweli.
So si kwa kila mtu kuna nasema kila soko iko na nini, iko na mwendawazimu wake.
Naam. Kweli. Iko na wazimu wake.
Na sasa hapa pia wale watano unaelewa kidogo pia una Naam.
Naam, ni kweli. Na unajua sasa hivi kuna huyu muhisani ambaye yuko pale nje. Anasema kuwa Moha, ningelipenda kusimama na wewe kidete zaidi ili kuhakikisha kuwa unapata kila kitu ama stakabadhi ambazo zinahitajika wewe mwenyewe kwenda mbele. Kwa mfano kuna gloves ambayo inahitajika mtu kama mwanandondi uvalie, si ni kweli?
Kweli, bandage ya
Kunahitajika kuwe na jezi, full jezi, bandage nini, vitu vingi zaidi. Kuna huyu muhisani ambaye anatazama sasa hivi, ungelipenda kumwambia vipi au ungelipenda kumuomba msaada gani?
kabisa.
Naam, kuna huyu muhisani ambaye anakuangalia sasa hivi anasema kuwa ningelipenda kusimama na Moha, walakini ningelipenda kusimama kwa kategoria fulani. Kwa mfano kama ni jezi peke yake, kama ni zile gloves, ungelipenda kumwambia vipi huyo muhisani?
Toa rambirambi za chama, shukrani na kwa come through, si ndio?
Ni mzuri. Ungependa kumwambia vipi? Yani unahitaji msaada, ili kwa mfano ukiangalia akademi yako iweze kukua ama hao ambao unatrainisha waweze kukua, ungelipenda kuomba msaada gani kule nje kwa wahisani ambao sasa hivi wanakusema? Kuna mtu sasa hivi yupo Marekani, ama yupo Uholanzi, yupo Ushelisheli, Uturuki, anasema kuwa ningelipenda kujitolea ili Moha aweze kuwa Moha, ili foundation yake iwe foundation ambayo imekuwa zaidi. Ningelipenda kutoa msaada. Wewe kama Moha ungelipenda kuomba msaada gani sasa hivi kwa wale wahisani?
Kimimi juu mi ningependa kwamba msaada, juu unapata hawa watoto unawatrainisha, most of them kwenda pengine mambo na shule pia inakuwa ngumu. Unapata hizo sport zingine at least wako na scholarship ya masomo, vitu kama hizo. So unapata boxing inaweza sema imeachwa nyuma tu sana. Wanaona hii ni sport ya wachizi fulani saa. So wakiona foundation yangu at least, pale hata akitoka na anaenda kutrain, lakini atapewa vocha ya shule, kitu kama hiyo. Walai niko sure kila mtu atataka mtu ule mwenye alikuwa amekatishwa. Kuna wenye alikuwa wanatrain but wamekatishwa. So ikikuwa kitu kama hiyo, utaona tu mzazi yeye mwenyewe atakuja tu, nataka juu kuna ile msaada at least. Mi tu ni hiyo tu naweza sema.
So ungelipenda mhisani akijitokeza, kwa mfano kama masomo aweze kusaidia, maanake naamini masomo mwisho wa siku inakuja na zawadi yake.
Ni hiyo tu. Ya, kweli.
Maanake iwapo wewe ni mwanandondi ambao umeweza kusoma na uko vizuri na makaratasi, kumaanisha hata akili yako itakuwa naam.
Kwa nazo zote unakuwa uko better, yeah.
Wow, that's good.
Kuna mwenye ni mzuri kwenye kipaji chake but pepa za
Amazing, amazing.
Masomo kidogo inapiga chenga.
masomo hana, lakini ameweka bidii kwa kipaji yake, na siku zote hakuna siku Mwenyezi Mungu ataacha jasho yako ikauke bure.
Kweli. Ni kweli.
Bora tu usikufe tamaa, lazima ndoto yako itimie.
Kweli. Ikuje itimie.
Amazing guys, this is my time with Moha. And Moha, tungependa mazima, kuna vijana pale wanakuangalia pale hivyo, wanaona Moha ni mdogo mdogo hivi anakam. Je, hao vijana wanataka words of encouragement. Waambie kitu waweze kuwa encourage kwa hii nini. Jua hata kwa boxer, hata pia hao wenye unafunza wanataka kuwa kama wewe. Juu kila mtu ako na nini wake. Ndio kwa sababu anaanza nawe unaona kwako unataka kuwa kama wewe. Unataka pia wako pale mtaani waitwa ma slum cat, waitwa ma slum donkey. Yana ataitwaje manze? Wape watu at least tuweze tukimalizia hii shughuli ya leo.
Mi naweza sema kujua boxing si kuenda kupiga mtu, mtu akichokoza ama kuvuruga mtu. Kujua boxing is a discipline sport. Boxing ni sport moja, yani naweza sema ni one of the best sport kwa sport zote, sio vile watu walivyochukulia. Boxing kuna wenye wajaiona mechi yangu, wajai hata niona nilivyofanya mazoezi, but wamejua tu jamaa fulani ni boxer, mkubwa mdogo, ile heshima iko.
Kweli.
Na as a boxer, as a real boxer, utaimuona akivurugana hapa nje ama akifanya nini. Mi hata wengine wanasema wewe si boxer. Au kuna mwingine anasema nilikuona kwa TV ndo nikaamini wewe ni boxer. Juu hajaiona yani nimekosea heshima mtu ama nini. Ama hata pengine akiniona nikivurugana na mtu, hata sio mimi nitampiga, watu watajua tu ni jamaa fulani, huyu jamaa ndo mchoko.
Chokozi.
So we kama kwa akili yako unajua unataka kucheza boxing, lazima ukuwe na discipline. Discipline ni muhimu sana. Heshimu wadogo wakubwa. Rule of boxing, tunaweza kuwa hivi kwa hii hall, utapata katoto kadogo anatrainisha watu. Sauti ni yake. Kenye atasema ni wewe ndio unafollow, hata ukuwe na ndevu kiasi aina gani utafuata.
Unafuata.
Akisema ni kuruka 20 times, mnaruka mnaruka, akiona wewe hujaruka anakuambia piga push ups.
Tunaruka.
So ukiifanya uko na discipline na itakufikisha mahali. Usipoifanya uone ni mdogo, hauwezi endelea kwa hiyo darasa. So boxing is a good sport, lazima ukuwe na discipline na sio lazima ikupe Peleke mahali.
Hapo. Malizia tu.
Hiyo boxing inaweza kukupatia kazi nyingi, inaweza kwa security mahali. Hiyo boxing inaweza kukusaidia, yani inaweza kukufungulia mambo zako kadha wa kadha. Kuna maboksa wengi hapa boxing ijawasaidia, but hiyo kucheza cheza wamejulikana, ikawasaidia wakapata ma clients.
Kweli.
Kuna mwenye anataka tu ku lose weight, so hiyo ndo kazi yake.
Kweli.
Na kuna kitu mzuri uende kwa kila saa unaenda ofisini, unaenda kufanya kwa kitu unaipenda. Hii boxing yenyewe mi hata mi wazazi wangu wamenipigia kelele about boxing.
Wachana nayo.
Achana na hii boxing, rudi kwa ball vile ulikuwa unafanya nini, but ushapenda. Mapenzi haina, wanasema haina dawa. Ukishaingia ni kama umejiingiza kwa mamihadarati, kutoka hapo ni ngumu. Wachache ndio huwa wanatoka, but Kutoka hapo ni ngumu.
Wanafaulu.
Nasema addiction skills,
Addiction, lakini baada ya siku mbili tatu, subra subra, sahii wanaona ni kitu ya maana. Mi hata nilikuwa naambia wakuje kuona game yangu, tukuone vile wanapigwa aje. Sahii hao ndo mashabiki wa kwanza.
Unajua Renson pale hivyo.
So ni enjoyable sport, usiogope. Kuna mwenye anasema nikaone vile watu kuja ushuhudie the real one. Siku ya kwanza pengine itakukera kera, but utaienjoy. Wengi wanaogopa sana kuona boxing, wanaona boxing is a good sport.
Unajua Renson
Tumemaliza tunasalimiana, bado nje tuko marafiki.
Naam.
So si uadui ama nini. Naweza sema ni mchezo.
Ni mchezo kama mchezo mwingine tu.
So mtu asikuje kuitaka kutrain ati juu nani ananichokozaga naenda kumtrain. Kuna wenye wako na hiyo mentality.
For the upcoming boxer, for the hiyo is word for to you guys, kama unataka kuwa boxer usichokozane ndati ili kuja utrain ili upigane pale hivyo nje, kwa mentality ya this is a sport, I'm doing sports.
Haifai.
Ndio kama kada lazima unajua mzazi waweze wako na huruma sana.
Naam. Ni kweli.
Huyu kucheza boxing naona mtu anapigwa meno atakuja hapa kwangu nipe nyama akuli jamani, ni wapi na uji kwangu jamani, kizungumkuti kile.
Inaleta kizungumkuti kidogo.
Sasa huku tukimaliza mwanzo kupenda kusema nini kwa leo?
Naam, kweli kabisa ukiangalia spoti ama michezo kiujumla ni michezo ambayo unajua kuna wanafunzi ambao au kuna watoto ambao kwa njia moja au nyingine hawakujaliwa na maarifa zaidi ya masomo, pata kwa masomo yanapiga chengo, lakini tukija katika masuala ya michezo wapo vizuri zaidi. Kumaanisha mzazi yote pale nje, mpatie mtoto wako nafasi na fursa ya kipekee, zidi kusukuma ile gurudumu. Kama unaona kwa mfano ana uwezo wa kucheza ndondi vizuri aise mpeleke kule.
Kweli. Support wazazi.
Kama ana uwezo wa kusakata kabumbu vizuri, mpeleke kabumbu akasakate. Kama ni rugby, mpeleke kule, ndiposa kwa maisha yake kesho ina determine na wewe wa leo. Kama leo hautajenga, basi kesho yake haitakuwa yenye.
Na kila mara nasema samaki kwenye ngali na
Naam, mkunja ngali mbichi.
Ngali mbichi,
serious kabisa.
Naam, kweli.
Anyway guys, this Moha tukipenda mazee utumia nini ubongesha appreciate your parents manzi pale wako kwa kusupport mafans wako manzi, ndio uweze kuweza kumalizia vizuri, si ndio?
Mi nashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my fans, my SLUMDOG fan base pale kila mahali. Najua SLUMDOG watu wananipenda karibu nchi nzima, sio? So mi tu nimeshukuru. Mi nawatakia tu afya mzuri, maisha mazuri, riziki halali, na tuzidi kusapotiana, tuombeane mema, tuombeane heri kila mara, na Mwenyezi Mungu atatufungulia tu sana. Tuwekeane tu kwa dua kwa wale wote wamenisupport. Ni wengi wamenisupport, siwezi wataja dunia mzima. Na fikisha tu ujumbe, mi nawapenda tu sana, nawapenda sana, na tuzidi kuwasiliana sana. Wale wananijua, wale wanijui, tuombeane tu la heri, na najua God atawabless zaidi. Usione ile kidogo umetoa ati huyu, unajua binadamu sisi ni sisi tu.
Kweli.
Huwa anatumia watoto kupata kitu fulani, huwa anatumia. Wewe usione hiyo. Watu wanasema mwalimu kenye anasema fatilia, usifanye kenye anafanya. Pengine yeye anafanya mambo mabaya, lakini anawafunza mazuri.
Kweli. Ana elimu nzuri.
So usikuwe na mentality ya hii pesa nikitoa Pengine ye tabia yake ni mbaya, lakini anatoa elimu mzuri,
Mafunzo yake, naam, kweli.
Nzuri kabisa.
anatoa elimu mzuri. So akisema leo nitaka hapa tuweke pesa fulani, usione hapana, hii pesa we achia, we toa sabini la achia Mwenyezi Mungu ajaji pali itaenda, ikienda pali wewe umetoa kwa nia Kwa nia nzuri.
Kwa nia nzuri.
Ni kama vile gari, ukipewa makanika kuna shida pale hivyo, wewe mpatie pesa, unamwachia gari hapo, si ndio?
Naam, kweli. Naam, kweli.
Anajua, ameelewa, lakini kwa akili yake anajua gari kuna shida gani, ama vipi?
Naam, kweli kabisa.
Moha, sio kama umepeleka watu namba yako ya simu, then waambie handle zako pale social media, uweze kufollow direct, uweze kupigia direct vitu kama hizo. Yeah, kwa maana now guys it's road to Malta. Moha is going Malta guys. You guys, he needs encouragement pia pale hivyo. Moha safiri salama, Moha ndio gani peleka airport, Moha anataka kuhug tu kabla uende Malta.
Muhimu sana.
I just want to kubusu tu manze kwa kwenye unashika. Kwa maana anapokuja pia tutampokea, pia kumpeleka pia tutampeleka pia airport, si ndio inshallah.
Naam, kweli kabisa. Naam, kweli. Naam.
Moha, tupe namba za simu na pia upande pia handle zako social media uweze kufollow bro.
Kwa namba natumia +254 7 11 60 38 65 ama +254 14 483 773. Ya, unaweza nipata hapo. Pia kwa social media Instagram Moha SLUMDOG Boxer utanipata hapo. Niko na page yangu pia ya Foundation Kibra SLUMDOG Boxer Future Champions. Facebook Moha Mohamed Hussein utanipata page yangu Mohamed Hussein SLUMDOG Boxer. Nini page yangu ya foundation yangu Kibra SLUMDOG Future Champions utanipatia hapo inshallah.
Hauko TikTok lakini?
Ah, siko TikTok.
Na unajua siku kama umeamua kwa social media na kwa zote because TikTok tuna manamba.
Naam, kweli. Muhimu.
Kweli kweli, lakini kuna mahali huwezi jieka we uko Runda, unaishi Runda na mtu anaishi Kibera.
Amazing, amazing.
Amazing.
Yeah.
Yeah, amazing guys man.
So mi naweza sema tu nashukuru sana kwa support watu wamenisupport na kwa ile yenye amount wametoa about hii safari yangu, ingawa haijaisha bado about payment, lakini nimeshukuru tu sana kwa hiyo support, na bado wengine bado wanatuma mchango zao juu naenda nchi ingine, na hii opportunity imekuja ina few kwa masaa machache. Hata wewe unaweza kuwa wewe ni tajiri but saa hiyo huna pesa, emergency imetokea, utafanyaje bro?
Siwezi enda kwa maana itabidi nipige simu, hello, nisaidie, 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 naam kabisa kweli.
Uone jirani yako ni aje, kuko hivi na hivi,
Kweli.
Nataka kwenda nyumba yangu hapo hivyo nisaidie kwa nyumba, nataka kufea ama sina maji, lazima uombe usaidizi.
Muhimu.
ndio hivyo. So mi nashukuru imekuja kwa masaa kidogo na nikaonyesha kweli nikaambia mwenzangu, akaniambia Moha, hii kitu inaweza, hebu tajaribu tufanye kitu fulani. Kitu fulani, wewe uko na ngapi? Niko na, wewe uko na ngapi? Ndo at least nikajaribu ili isinipite hii chance, juu mimi nimekuwa na dream sana kwenda Europe. Nimekuwa na dream ya kuandikwa kikosi huku nchini kulingana na boxing yangu, but Mwenyezi Mungu amenionyesha riziki yako haiko hapa. So alhamdulillah nashukuru, ndio ingine imekuja na pia nimeikaza vile inaweza. Nashukuru sana kwa maclients wangu wanawatrainisha. So hiyo ndio part of hustling yangu pia kwa boxing. Boxing naweza sema sasa, boxing naweza sema imenisaidia kwa kujua na watu wengi sana mbali mbali, na niko sure kuna wengine bado wanataka kunimeet but hatujameet bado.
Kweli. Wengi sana.
So wanasema Allah time is the best, na ndo hii kweli ya ndo hii nimekuwa kwa changamoto sana kwa hii sport.
Yeah, sure. Always.
Kila mahali kuna changamoto.
Kweli.
Kwa mpira nimekuwa na changamoto, nimekuja kwa boxing pia kuna changamoto ya maisha, na Mwenyezi Mungu amesema Moha, it's time to go to Europe.
No, and
Yeah, it's time
Bye.
the road now, the road is
Kweli kabisa.
to go to Europe.
going here.
Yeah, sure.
The journey is here. The ticket is here. Na iko tayari kabisa.
Ziko tayari kabisa. Unajua inakuwa vizuri zaidi. Yule mtazamaji pale nje sikose kushare, kusubscribe na kulike. Itaendelea kumfuatilia pia na yeye ili uweze unajua yeye peke yake hawezi. Unapomshika mkono unaamua kuwa nimelike.
Nimeshare, nimesubscribe, unampatia mtu zaidi. Na pia vile vile kama una kidogo chako, kama ni 100, 200, 10,000, milioni 1, tuma pale ili pia naye aweze kuinuka zaidi. Na itakuwa nzuri zaidi.
Kuna mashati pia pale pia, kama mwana za mashati pale hivyo, makandazi zake ziko pale hivyo. Kwanza t-shirt ni how much?
1200 plus jina yako kama unataka ikuwe nayo ya hood na fana na 3K ya pia kama unataka jina yako inakuwa hapo.
1200 bob only. Jina yako nyuma.
Kuna full pia ya full kit ya 3 nini 6000 ya full pia ukitaka ukuwe na jina yako inakuwa nayo ya
Full kit juu chini.
Na kama kawaida
na
Wow.
Moha
design yako kama uko nayo kala ya.
kala yako. Na manzi delivery mwako anatoa delivery hapa ya ndio masijali itafika pale huko, si ndio guys? Manzi guys, make sure guys msupport Moha, tuma kitu kwa paybill, buy the shirts ili aweze kwenda hiyo safari anaenda, because next season tutakuwa tunamcelebrate pale airport atapokuwa anarudi kutoka mshindi kule.
Kweli?
Na pia sema kama kawaida, charity begins at home. Atarudi hapa mtaani na vijana wetu hao ndio watakao fanya nini, anawafunza kitu zote.
Kweli.
Tukumaliza roho tumalizie na hii tufunge shughuli kwa mimi nilianza na nikianza wewe ndio unamaliza basi ndugu yangu.
I say usikose kubonga na Mursil, subscribe, like, share kwa sababu pia lazima pia situkue. Si ni kweli? Mursil akikua amekuwa na kila mtu amekuwa. Thank you so much.
Thanks so much guys for supporting me. Hata kama nimenyamaza kidogo pale YouTube and also pale TikTok guys.
Tumeshukuru kwenu pia.
No. Thanks so much Moha manze.
Thank you so much.
All the best manze in your journey manze. Na itakuwa best bro, si ndio?
All the best.
So wewe kwa pale hivyo sio 10 bob jua ni mimi nimetuma. 10 bob
Mimi nimetuma. Na tutakosa kupeleka, tutakupeleka airport.
ndio nimetuma naam. Tutakupeleka. Tutakuwa hapo watu waone journey yako vile.
Tutakuwa tunakufuatilia tuone ukoaje. Itakuwa poa zaidi.
Itakuwa fit sana. Wish you all the best bro. Ukienda pale hivyo mzee, ule mtoto mzuri, ule mtoto mzuri mzee, mlime ndio ndio kwa red. So no guys, it's my time with Moha mwenyewe and Rosa mwenyewe. Udus mjacho space to the next video. Kilicho na mwanzo kabisa bro.
Kila mwisho.
Let's move to the next. Behind the scene, behind the camera, tuko na Ngwea Pixel mwenyewe. Thanks so much Mahmoud for all this time man.